People who own nothing,
Watu ambaye hawamiliki chochote
they are on their own.
wako peke yao.
But when you own something, you are not on your own.
Ukiwa na kitu haukui peke yako.
That's why Jehovah God wants to answer your prayer
Ndio maana Jehova anataka kujibu maombi yako,
so that you will remain to be celebrated.
ubaki kama unasherekewa.
He hears prayer.
Anasikia maomba, anasikia maombi.
He hears prayer. What do you want God to answer for you?
Unataka Mungu akujibu nini?
There is somebody seated here.
Kuna mtu amekaa mahali hapa, unajua anaombea nini?
Do you know what he's praying for? Father, give me a husband.
Mungu nipe tu Bwana,
Embarrass my enemy by giving me a husband.
patia aibu maadui zangu, nipatie mume.
Embarrass my enemy by giving me a husband.
Patia adui zangu aibu, nipatie mume.
Jehovah, embarrass my enemy by giving me a wife.
Jehova, wapatie adui aibu, nipatie mke.
Not a knife, but a wife. What do you want God to answer?
Unataka Mungu akujibu nini?
Are you getting me?
Unanipata?
When your prayer is answered, it means there are results.
Maombi yako yakijibiwa inamaanisha kuna matokeo.
People love where there are results.
Watu wanapenda pahali kuna matokeo na majibu.
I say people love where there is a result.
Kuna matokeo ya shuleni.
Why do you transfer your child from this school to the other school?
Mbona unabadilisha watoto wako kwa shule moja na unawapeleka kwa nyingine?
Because the school where your child has been educating, there is no result.
Kwa sababu ile shule ambayo wanasoma hakuna matokeo.
You want a school where there is a result.
Unataka shule mahali kuna matokeo mazuri.
Do you understand me?
Unanielewa?
Let me tell you, people love where there are results.
Watu wanataka matokeo mazuri.
And in this new month, our month of judgment,
Kwa hii mwezi mpya, mwezi wetu wa kuhukumu maadui,
there will be much result.
utakuwa na matokeo mazuri.
Do you understand me?
Unanielewa?
Now, he hears prayer.
Anasikia maomba.
After your prayers have been heard,
Baada ya maombi kusikizwa,
then men are attracted.
watu wanavutiwa kwako.
Do you see what I'm seeing?
Unasikia kile, unaona kile naona?
God is blessing you with a husband who will embarrass your embarrasser.
Mungu anakubariki na mume.